Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unaye like, unaye share na comment. Leo nimewaletea video ambayo utaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza uka create folder, jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza folder kwenye kompyuta yako na ukaweza kuweka vitu vyako, files zako zikaweza kuziweka kwenye folder ambayo umetengeneza. Kwa hiyo hili ni darasa mahususi kabisa kwa wewe ambaye ni beginner, mtu ambaye unaanza na hauko hapa kimakosa. Naamini utajifunza jambo. Twende pamoja tukaangalie hatua chache kabisa za kuweza kujifunza jinsi ya ku create folder. Karibu. Kwa hiyo utakachokifanya, unaweza ukafungua ile sehemu mojawapo, tufungue local disk F, na utakapofungua hivi basi hapa unaweza ukatengeneza folder kama zinazoonekana hizi hapa. Na utakachokifanya ni uta right click namna hii kwenye kompyuta yako, utashika mouse yako. Kwenye mouse yako kuna batani mbili, kushoto na kulia, tunaita right na left, na utabonyeza upande wa right ambao tunasema una right click. Uta right click mara moja, itatokea panel kama hii. Ikitokea panel kama hii, utaenda kwenye sehemu chini kidogo imeandikwa new. Hapa kwenye new, ukifika kwenye new utaona kuna kipanel, sub panel nyingine inayotokea upande wako wa kulia aidha wa kushoto, na hapa utaenda kwenye sehemu imeandikwa folder. Kwa ukibonyeza folder, basi litakuwa limejicreate file automatic. Unaweza ukaliona hapa na linajipa default name ambayo ni new folder. Ingekuwa kuna new folder nyingine ingejiandika new folder 1. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa, wewe unaweza uka rename badala ya kuandika new folder, basi folder labda tuite, labda tuseme Adem. Kwa hiyo let's say tuandike kwa herufi kubwa Adem namna hii, na ukishamaliza unaweza kubonyeza enter au kubonyeza pembeni. Tayari folder yako itakuwa imejicreate, na hii folder ndani inakuwa haina chochote. Kwa hiyo utakavyokuwa na files zako unaweza ukazitupia humu kwenye hii folder yako ya Adem. Let's say ni past papers, let's say ni project zako, unaweza ukazihifadhi sehemu kama hii. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kutengeneza folder, na hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza folder, na hapa tayari tumekamilisha kabisa. Kwa hiyo hadi kufikia hapo, naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza hapa katika video hii au katika channel hii, basi usiache kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update za video pale ambapo tunakuwa tuna upload.